Bwana, hili ni vibe la mashabiki wa klabu ya Simba baada ya kupata matokeo ya ushindi wa mabao 3-0 mbele ya Azam FC kwenye Mzizima Dabi leo hii katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona shangwe la hali ya juu. Simba baada ya kutokupata matokeo mazuri dhidi ya klabu ya Azam siku za hivi karibuni kwenye ligi kuu ya NBC, hatimaye leo wameweza kwenda kupata matokeo makubwa ama unasema matokeo mazuri zaidi mbele ya klabu ya Azam FC. Ushindi wa mabao 3-0 sio ushindi mwepesi kwa klabu ya Simba ambayo haikutarajiwa kupata matokeo katika mchezo wa leo. Huku klabu ya Azam ikiwa kwenye ubora mkubwa siku za hivi karibuni, huku Simba wao wakionekana hawapo kwenye ubora mkubwa, lakini kilichotokea ni dakika 90 zimeamua mchezo na kuifanya klabu ya Simba kuonyesha ukubwa wao ambao wamekuwa nao kwa miaka mingi. Mabao 3-0, na hili ndio shangwe la mashabiki wa klabu ya Simba ambao wapo nao hapa nje katika uwanja wa Benjamin William Mkapa baada ya kupata matokeo ya ushindi. Sio wengi sana, wengine wakiwa wameonekana kuisusia timu, lakini hawa wachache ambao bado wana moyo na wanajitokeza uwanjani kuja kuisupport timu yao wameonyesha kufurahishwa kweli kweli na matokeo ya mchezo wa leo dhidi ya klabu ya Azam FC. Hawa ni mashabiki, vibe kama lote, ndio hicho ambacho naweza kusema, vibe kama lote. Hii furaha bwana, vipi?
Mgunda kama kawaida.
Unajisikiaje? Mchezo wa leo umeonaje?
Lete Mgunda.
Mchezo wa leo nini kimekufurahisha zaidi?
Alifuraha kumuua ambayo kidogo akitaka kutukofisha hatua yetu ya kwenda kwa ubingwa wa Afrika.
Alitaka kukorofisha kupata nafasi yenu.
Mashabiki wa Simba, ngoja ngoja ngoja.
Ndio. Mmepata matokeo ya ushindi dhidi ya klabu ya Azam FC ambao siku za hivi karibuni kwenye ligi kuu wamekuwa wakiwasumbua sana, lakini leo mmeweza kuwapiga magoli 3-0. Nini ambacho unaweza kusema katika mchezo huu wa leo?
Azam kilichomuumiza leo cha kwanza, ukizingatia Simba tayari mpaka saizi nafasi ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara tayari ishakuwa finyu kwetu, na bado ilionekana vile vile nafasi ya kwenda kwa ubingwa barani Afrika inaweza kuwa finyu endapo kama Azam angepata ushindi mechi ya leo.
Ndio.
Kwa hiyo Simba na uhitaji lake mechi ya leo tumeingia na mbinu za klabu bingwa kama zile tunazocheza kwamba hatua ya mtoano lazima mtu afungwe, tuende hatua ya makundi.
Inafuata.
Ndicho tulichoingia leo. Mashabiki wa Simba tulihakikisha kwamba Azam lazima afe leo, ili mradi tujihakikishie nafasi yetu ya kuhakikisha msimu ujao lazima tucheze klabu bingwa, sio shirikisho. Ndicho kilichomponza Azam kwamba Azam klabu bingwa haiwezi. Kwa Simba tumeingia na nguvu ile kama klabu bingwa, huyu inabidi afe ili mradi mechi zijazo tuweze kushinda tena, tuweze kuingia kupata nafasi ya kucheza klabu bingwa. Azam endapo angepata ushindi mechi ya leo, Simba basi msimu ujao kwetu ingia kwa shirikisho ambacho mashabiki wa Simba wengi hatujakizoea. Ndio maana mechi ya leo Simba, mashabiki, viongozi, hata wachezaji wenyewe umeona kompyuta yao vibao lilikuwa kubwa, nguvu yao, fitness pamoja na nafasi nyingi tumeweza kuzikosa, lakini wameclear kidogo. Umeona kama Ayubu Akedi mapema tukaweza kutuonyesha mchezo, endapo angeweza kuruhusu goli, lakini mbinu kubwa za Juma Mgunda na wachezaji wa Simba, neno la kuambia kwamba mechi ya leo lazima tuweze kushinda ili mradi tuweze kupata nafasi ya kwenda klabu bingwa.
Nini hapo hapo kwa Juma Ramadhani Mgunda. Ni nini ambacho ameweza kubadilisha ndani ya klabu ya Simba siku za hivi karibuni, na klabu ya Simba kuonekana kubadilika kwa haraka na pamoja na kutokuwa na wachezaji wake nyota, lakini anaweza kufanikiwa kupata ushindi mnono wa mabao 3-0 kwa klabu ngumu kama Azam FC?
Kikubwa kilichomsaidia kwanza rotation, alijaribu mechi kadhaa za kwanza anapewa tu akina Edwin Balua, baadhi ya mechi makocha waliopita ilikuwa hatuoni pamoja wamesajiliwa, lakini alivyochukua Juma Mgunda timu tumeona akina Balua, akina Karabaka, akina Chasamba ameingia kwenye kikosi, na vile kama unaona akina Inonga wapo, lakini akaona kidogo kama ukicheza mastara tupu nyuma kuna vitu vinalegalega. Kuna mechi ikawa nyuma, anashangaa kumchezesha Malone na Kennedy, Malone na Kazi, ikawa kila mtu anamwambia kuna mtu anatafuta wa kucheza na nani na Che Malone.
Che Malone.
Bado hajapata mtu, ndio maana anabadilisha. Kwa hiyo kitu kwamba unavyobadilisha badilisha kwamba kila namba haina mchezaji maalum. Leo watu wanaingia uwanjani, Juma Mgunda akamwambia Simba ina mastaa kama watatu, Kibu Dennis, Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza. Waliopewa nafasi akamwambia hata nyinyi na waamini kwa kuweza kumuua Azam. Akamwambia Chama yupo, Saido yupo, lakini nawaamini nyinyi, nendeni mkaue Azam. Na kweli AC amebeba, wameenda kumuua Azam.
Sawa, toka mwalimu.
10 ongezea naye akampita huyo Azizi.